Okay, mimi nataka nizungumzie leo na nizungumzie kuhusu madhabahu kwa sababu napoangalia hapo, hayo ni madhabahu ya wenyewe. Na jambo la kwanza tunakuta kwamba madhabahu yako mara mbili. Kuna madhabahu ya kiungu na madhabahu ambayo ni madhabahu ambayo ni ya kawaida tu. Madhabahu wanasema kwamba ni madhabahu ya giza kwa sababu mpaka ile ambayo si ya kiungu ni ya giza. Na madhabahu zote zinafanya kazi kwa sababu unapoangalia kwamba hata wakati ambapo Musa amemuinua nyoka wa shaba, hata waganga pia waliinua nyoka zao na kile tofauti ni ya kwamba madhabahu ya kiungu inanena mema juu ya maisha ya watu na pia inanena uhai, na madhabahu ile ambayo si ya kiungu inanena maovu na pia inanena kifo. So tunapoongelea sasa habari ya kujenga kwenye madhabahu, yale madhabahu ambayo si yako, kwa sababu usipojenga katika madhabahu ambayo si yako, inamaanisha kwamba haya ni madhabahu ya kigeni ambayo hauyaelewi, hauelewi kiini chake, haujui ni nini kimejengwa mahali pale, kisha wewe unaenda kuwekelea msingi wako juu. Ule msingi uende ikawa ule msingi utabomoka, na kama sio hivyo basi utakuta kwamba yale madhabahu wakati mwingine yataenda kinyume na wewe, na hata utakuta kwamba kuna madhabahu mengine hata yanaua. Kuna madhabahu mengine ambayo pia yatakuletea shida katika maisha yako wewe na uzao wako, kwa sababu hauelewi kiini cha haya madhabahu. So ilikuwa ni kosa kubwa sana kwenda kujenga kwa madhabahu ya wenyewe, kwa sababu umekuta kwamba hao ni madhabahu ya wenyewe ambao wanatoa madhabihu zao mahali pale, wanafanya ibada zao pale, hata kama ni ibada za giza, lakini ni madhabahu ya wenyewe. Na hakuna wakati Yesu alienda akajenga kanisa kuzimu, hakuna. Eh? Yesu tu ndio alichukua funguo akaingia mahali pale, lakini hakuenda kujenga kanisa kuzimu. Utajengaje kanisa kuzimu? Ni nani atakayeshiriki lile kanisa ambalo liko kuzimu? So kuna shida kubwa sana wewe kwenda kujenga katika madhabahu ya wenyewe, na unajenga pale ati nyumba ambazo zinaitwa affordable houses, na watakaoishi ndani pale ni watu walio hai. Hauoni kama utakuwa unahatarisha pia maisha ya watu? Kwa sababu itakuwa wengine atauliza, kwani anayejenga madhabahu hao ako na nia gani na sisi? Anataka kumaliza vizazi vyetu, wazazi wetu na watoto wetu na uzao wetu, anataka kuwaangamie, kwa sababu haya ni madhabahu mengine ambayo hatujui ni madhabahu aina gani. Na ndio nakutaka sana sehemu nyingi watu huwa wanapigania madhabahu, yani katika kila sehemu watu wana madhabahu yao, na katika kila madhabahu kuna vile yananena. Kuna sehemu unakuta kuna madhabahu imejengwa ya kiuganga, na unakuta katika familia hiyo roho inayenena huko ni roho ya kiuganga. Kwa hivyo unapoleta madhabahu ya kiungu huko itaanza kupigana na haya madhabahu. Na iwapo wewe sio strong spiritually, utakuta kwamba yale madhabahu yatakupiga ya kumaliza. Na unapoangalia kama rais wetu sasa, jinsi amekuwa akifanya, yeye alianza na roho akamaliza na mwili. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye amekuwa mtu wa mwili, si mtu wa kiroho tena. Na kama ni mtu wa mwili anaenda kupigana na madhabahu ya giza, yale madhabahu yatammaliza. Na yale madhabahu huenda hata yakapigana na yeye na uzao wake, kwa sababu hajaweka misingi thabiti ndani ya Yesu. Misingi yake iko nje ya Yesu na iko nje pia neno la Mungu. Kwa sababu mambo yote anayefanya mahali hashirikishi watu, anafanya kwa mawazo yake na akili yake mwenyewe. Kwa sababu nafikiri kabisa mtu aliye ndani ya roho, kama anataka kujenga madhabahu lazima muulize Mungu, hapa panafaa kujenga madhabahu? Huwezi inuka tu leo na unasema leo nataka kwenda kujenga madhabahu. Hayo madhabahu ni nani ambaye ameweka wakfu madhabahu yale? Ni nani ambaye ameweka wakfu madhabahu pale? Ama ule mchanga, ni nani ameweka wakfu ule mchanga kisha uende ujenge madhabahu mahali pale? Kwa hivyo huwezi amka tu leo na useme unaenda kujenga madhabahu katika madhabahu, unaenda kujenga msingi katika madhabahu ya wenyewe. Yale madhabahu yatakusipochunga yatakumaliza, kwa sababu hujui kiini chake.
Inaaminika kwamba ile shamba ambayo ilikuwa inachukuliwa ni shamba ambayo ule ambaye alikuwa anajulikana kama Kenyatta, rais Ambaye aliweza kuaga dunia ndiye aliwaachia wazee wa zamani pale Ukikuyuni aweze kuwa wanaabudu Mungu wao, kwa sababu kutoka zamani watu walikuwa wanaabudu kule kwenye shrines, na hivyo ndo watu waliishi kabla wazungu kukuja kuleta yale maswala ya ule kuabudu kwa sasa. Na saa hii koti ya Kiambu imeamuru kwamba ukuta ambao umejengwa pale tayari ubomolewe. Labda yatakuwaje hapa?
Nafikiri madhabahu yale yaliyojengwa mahali pale, watu wanayeelewa ni watu wa Kiambu, na watu wanayeelewa ni watu ambao wamelelewa Kiambu. Na unakuta kwamba kama yale madhabahu ingekuwa ni madhabahu ya kubomolewa, yale makanisa yaliyoko kule Kiambu na wale watumishi walioko Kiambu labda ndio wangeungana na wakaazi wa Kiambu na waseme kwamba haya madhabahu hatuyataki hapa, na wayabomoe yale madhabahu na wajenge madhabahu ya kiungu. Lakini unaona hapo si kwenda kuungana na watu wa area hiyo, na sio madhabahu ya kiungu inaenda kujengwa mahali pale, ni kwenda kuwekelea msingi juu ya madhabahu, kuwekelea msingi juu ya madhabahu ambayo yamekuwa ikitolewa dhabihu. Ni kuhatarisha mioyo ya watu, ni kuhatarisha maisha ya watu. Hata mwenyewe anaenda kujenga pia anahatarisha maisha yake. So ni hatari sana, si jambo ambalo ni biblically na si jambo la kiungu kabisa, ni jambo ambalo mnayefanya ni mtu amepoteza mwelekeo na wala hafanyi, hajui anachofanya. Na ni kinyume kabisa na mwelekeo wa kiungu.
Yale mambo ambayo yalifanyika pale, wazee wakarushiwa tear gas, vitoza machozi, na pia wakakasirika, wakaenda wakabomoa vibuyu, kumaanisha kwamba laana imeingia pale. Itakuwaje kwa viongozi hao wawili? Kwa sababu walimuonya William Samoei Ruto ambaye ni rais na mbunge wao ambaye ni Wamuchomba.
Nafikiri kile kilichofanyika ni kinyume, kwa sababu hata kama ni kupigana na wachawi, hauwezi kutuma jeshi likapigana na wachawi, hauwezi tuma polisi wakapigana na wachawi. Kama ingekuwa ni kupigana na wachawi, nasema hata kama ingekuwa ni kupigana na wachawi, ingebidi labda waende wafunge, waombe, wafunge na kuomba. Na wanapokafunga na kuomba, labda kupitia, kwa sababu maandiko yanasema kwamba vita vyetu si vya mwili, vita vyetu ni vya roho. Na kama hata ningekuwa ni kupigana na uchawi, wangeenda wafunge waombe, na wangefunga waombe, labda ile madhabahu ingeanguka mahali pale, na hao wazee nao wasarende, waseme sasa nao tumeserenda haya madhabahu, tumeserenda maisha yetu kwa Yesu, na hii madhabahu tumeamua sasa nayo hii madhabahu ibomolewe na ijengwe madhabahu ya kiungu mahali pale. Lakini unaona kwamba sasa ni vita vya kimwili, unaenda kupigana na falme nyingine, na wewe mwenyewe pia uko kwenye falme nyingine. So unapoenda kupigana kwa falme mwingine, na si vita vya roho, ni vita vya kimwili, automatically utashindwa, kwa sababu hii si vita vya roho, ni vita vya kimwili. So na mtu apiganaye vita vya kimwili always atashindwa tu. Na kwa sababu maandiko yanasema vita vyetu ni vya roho. Na iwapo rais kabisa ni Mkristo na anaenda kupigana vita vya kimwili na watu ambao wameinua madhabahu yao ambao wamekuwa wakitolea dhabihu zao mahali pale, basi what do you expect? Yale madhabahu yatampiga. Na yale madhabahu yatamuumiza. Sio rahisi hivyo. Yatamuumiza. Na unapoona kwamba nao koti imeamua hivyo kwamba ule ukuta ubomolewe, inamaanisha kwamba madhabahu yale yameshinda. Kwa sababu labda kama kuna wale tu watoa dhabihu zao, labda waliamkia na wakaenda kutoa dhabihu zao. Na walipoenda kutoa dhabihu zao, basi unakuta kwamba lazima wapate ushindi upande wao, kwa sababu nao anayepigana nayo anapigana nao kimwili. Labda kama kwa wamelala wakikesha wakitoa madhabihu zao, lazima tu ushindi utakuwa upande wao, kwa sababu hivi vita ni vita vya kimwili, si vita vya kiroho. So kitu ambacho rais anafanya kwa sasa, nafikiri amekosa mwelekeo na amekosa mwongozo wa kiroho, na vivyo mimi huwa nasema kila wakati, alianza kwa roho na akamaliza kama kwa mwili. So vita vyote vya kimwili lazima utashindwa.